Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Sisi wakati bado kuweka beacon hapo, unachunga, unapigwa nyumbani, utakutwa unapigwa na Kilimanjaro mpaka sisi, mpaka mtu anataka kufa. Tunapeleka siku nyingi gari, tunaenda kutaka kukamata hiyo Kilimanjaro, anaficha safari nyingi sana tunaenda na magari kutaka Kilimanjaro. Kilimanjaro anaficha mpaka nakapeleka na maka yake mpaka huko nani. Ile Kilimanjaro ana kikundi yake ya kusaidia kupigana watu, tena anapiga na mtoto ya Msukuma mmoja huko mbugani. Sasa yeye anataka mbuga hiyo amiliki.
Suluhu ya jambo hili imo ndani ya hao wananchi walioko mbele yetu na sisi viongozi wao. Mimi nawaambieni mnisikize vizuri wananchi. Mzee Kilimanjaro mnisikize vizuri. Utatuzi wa hili tatizo hili ni sisi tunaokaa hapa hapa, ni nyumbani kwetu. Kila mahali tulipokaa tukazungumza jambo hili vizuri tukaelewana, tulitoboa. Tutakwenda zaidi. Najua kuna mtu ambaye yuko sasa huyu kwa wamemleta, mimi sikutaka sana huyu. Nataka mtu ambaye anaweza akajichanganya changanya alafu ibakie hivyo hivyo. Mimi sikuja kuchanganya watu hapa. Kama unasubiri hiyo, subiri. Tutakwenda kule kwa kina Kilimanjaro. Anambia bwana yaani wewe unachukua kitongoji chote unakibeba wewe mwenyewe alafu na zile zako. Sasa mwisho hapa. Wewe mtu ardhi wewe. Kabla sijaja, kwa sababu tunakwenda sasa, mimi hii ni hii hapa, unajua watu wanafikiri tumemaliza bado hii ni mock examination. Sasa tunakwenda kwenye mtihani. Hii najiandaa tu. Mi huwa hii mikutano ya namna hii mi huwa napata raha. Yaani naona raha hivi. Na Mzee Kilimanjaro, naomba bana, kama mnataka kunitipua hapa, nisikie mwananchi ameingia huko alafu nyewe mnamtia mikwaju huko huko. Kuna mwananchi mmoja kakaa hapa akasema kwamba kapigwa hapa. Swali langu ni hili. Serikali ya kitongoji ilikuwa wapi? Hapa watu wote wenye pembe nitakata pembe zao. Haiwezekani hapa wewe ikitokea kwamba mwananchi kaingia katika eneo ambalo wewe unajua ni la kwako, kuna serikali ya kitongoji. Huyu baba kazi yake ni nini? Huyu hapa. Kuna serikali hapa ya wilaya, kuna hapa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya. Sasa mbabe mmoja anasimama pale anasema tia watu mikwaju, alafu anawalipa hela. Nani anakubali habari ya namna hiyo? Mkuu wa wilaya. Hapa mwananchi mmoja hawezi kutoka akajifanya yeye ni kijogoo hapa kijijini, akajifanya yeye ni kijogoo hapa kwenye kitongoji, akajitolea madaraka hapa kama vile serikali ya kitongoji haipo. Mtendaji wa kata uko wapi? Hii habari ya watu wanapigwa hapa inatoka wapi? Wanapigwa je? Na wewe ndiye mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama hapa. Unasikiza vizuri? Kaa chonjo. So watu wanatiana mikwaju hapa. Watu wote hapa watafuata utaratibu wa kiserikali. Wewe unazo saa 24 umepewa hapa. Ukiona mtu analeta jeuri hapa, sukuma ndani. Alafu unamwambia kaa. Sukuma ndani. Mkuu wa wilaya yenyewe msikae hapa mnakalia madaraka. Wewe kwanza huku ni mbali sana, huku ni hatua kubwa sana. Mkuu wa wilaya atakuwa mpana kiasi gani? Mwenyekiti wa kitongoji yuko wapi? Mwenyekiti wa kitongoji sio hapa. Nenda kasoma katiba ya kwetu sisi. Mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa mtaa, na hapa kwa vile ni sura ya kitongoji, ndiye mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Anapigwaje mtu mwananchi anakwenda pale anapigwa na watu wawili tu hapa, alafu nyewe mmenyamaza kimya? Nchi hii bana haiwezi kuendeshwa kibabe tu bwana hapa, yani wewe kumuta tu. Na hakuna mtu yote anasimama pale akasema hivi, jamani kupiga watu ni kitu kibaya. Sasa rudieni tena. Nasema hao wanaohusika warudie tena. Mimi nikija hapa vurugu imetokea hapa. Unanifahamu za kwangu? Bomu la kwanza naachia likiwa kule Isikizya. Boom. Isikizya ndio naachia. Sio watu wanajifanya hapa vichwa maji sana hapa. Nikija nikipiga hapa nitakuta mmesambaa wote. Cha kwanza na wakina mama wajawazito wote wakimbilie kwanza kule hospitali wakakae ndani.